والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa tarehe 5 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1443, katika silsila ya Duruus za Qasasul Anbiya, biidhnillahi taala tutaanza kuanzia kikao cha leo kumzungumzia mtume katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkusanyia baina ya utume na ufalme, naye ni Nabiyullahi Suleiman alayhi salatu wassalam. Zina kazi za mbele ziwache. Suleiman alayhi salatu wassalam, ذكر الله سبحانه وتعالى نبيه سليمان عليه الصلاة والسلام 17 مرة. Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja mtume wake Suleiman alayhi salatu wassalam mara 17 katika kitabu chake, na visa vyake ni vingi katika Quran mbalimbali. Kuna kisa cha Suleiman kilichotajwa katika Quran pamoja na mfalme wa Saba Yaman. Kadhalika haluhu maa khailihi, hali yake na farasi wake, الصافنات الجياد. Kadhalika walaqad fatanna Suleiman, mtihani Allah aliyompa. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala taja ufalme mkubwa aliyompa Suleiman alayhi salatu wassalam. Kadhalika tuhma ya kuwa amekufuru Suleiman waliompa Mayahudi, Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja na kumtakasa na kusema wama kafara Suleimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akataja baadhi ya hukumu za kuonyesha hikma kubwa aliyokuwa nayo Suleiman, fafahamnaha Suleiman, kama ilivyokuja katika suratul Anbiya. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza kuhusu kifo cha Suleiman alayhi salatu wassalam na namna alivyofariki kama ilivyokuja katika suratu Saba. Haya yote insha Allah taala matukio jaribu kuyazungumzia moja baada ya jingine. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wawaritha Suleimanu Daud, na Suleiman alimrithi Daud. Alwarithu huwa Nabiyullah Suleiman, walmawruthu huwa abuhu Nabiyullah Daud. Mrithi hapa ni mtume wa Allah Suleiman, na mrithiwa ni baba yake Daud. Wa hadha almirath laysa mirathu mali, lakini nataka tuelewe huu urathi si urathi wa mali kama wanavyoweza kufikiria baadhi ya watu. Wa innama huwa mirathu alhikma, mirathu an-nubuwa, Mirathul ilm. Alimrithi baba yake Daud katika hikma, na alimrithi baba yake Daud kuwa yeye alipewa utume baada yake, kadhalika ilmu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Suleiman katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala sema wawaritha Suleimanu Dauda, Suleiman alimrithi Daud. Waqala ya ayuha nnasu ullimna mantiqa at-tayr, akasema Suleiman kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tumefunzwa, enyi watu, hakika tumefunzwa usemi wa ndege, lugha ya ndege. Wa utina min kulli shay, na tumepewa kila kitu na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin, hakika hii ni fadla iliyo wazi kabisa kutoka kwa Allah. Yafahamika katika vitabu vya tarikh kuwa Daud alikuwa na watoto wengi, si Suleiman peke yake. Haiwezekani kuwa katika wale watoto wake wote ile mali yake iwe imerithiwa na Suleiman tu. La. Kadhalika yatakatufahamu ili uelewe kuwa kinachokusudiwa hapa sio mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wa dirhama, mitume hawakuwarithisha watu dunia, la dinar wala dirham. Na lau kama ingelikuwa urathi unaokusudiwa hapa ni urathi wa mali, basi kulikuwa hakuna faida ya kutaja, kwa sababu ni jambo lajulikana kuwa baba akifa anayerithi ni mtoto. Sasa ndio nini? Hakuna faida ya kutaja. Lakini kwa kuwa urathi uliotajwa hapa si ule urathi unaoeleweka wa mali, la, urathi unaokusudiwa hapa ni mirathu nubuwa wal ilm wal hikma, ni urathi wa utume na ilmu Allah aliyompa na hikma ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake Suleiman alayhi salatu wassalam. Wamtaza Nabiullah Suleiman bilfitnati walhikmati fi mualajati al-umur. Nabiullah Suleiman alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa hii fadla. Alikuwa mwerevu sana na ana hikma sana katika kuhukumu mambo na kuyapeleka mambo katika ufalme wake. Kadhalika alisifika biladli baina raia, alikuwa ni mwadilifu baina raia wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kisa cha Suleiman alayhi salatu wassalam alipopita katika bonde la wadudu chungwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Na alikusanya Suleiman majeshi yake ya majini na watu na ndege, nayo yakapangwa kwa nidhamu. Msione hii nidhamu ya kutembea kwa wanajeshi imeanza leo. Hii ilikuwepo tangu wakati huo. Kwa lile jeshi la pita, kama vile leo kwa mfano katika isti'radh zinazofanywa mbele ya viongozi wa nchi wakapita wale wanajeshi, hawa ndio wana maji, pita wale nevi, wamejipanga kabisa vizuri, wapita mpaka yule anayetizama afurahi. Na kabisa lile jambo walifanya ili kutia hofu kwa maadui kuwa sisi pia tumejipanga. Kwa Kama kuna adui ataka kuvamia, ajue kuwa hapa watu wamejipanga. Kama kuna ile wao waita Ar-Rabi'u al-Arabi, lakini ile ni Ar-Rabi'u as-Sahyuni ya kupindua serikali za nchi za Kiarabu. Wengine wakajuta mpaka leo hakuna amani katika nchi zao. Hili jambo lilitaka kufanywa mamlaka Saudia. Nakumbuka vizuri sana wakati ule alikuwa yuko hai Al-Amir Naif rahmatullahi ta'ala alayhi. Jamaa wakaanza maandamano, likatolewa jeshi, jeshi likaanza kumacha, maandamano yakaisha. Sifahamu huwa yafanywe ile kuambia watu kuwa chungeni hapa, watu wanajipanga vizuri kabisa. Siku ya pili hakuna tena maandamano. So, ukishaona kitu kama kile yatia ru'b kwa nyoyo za wale wanaotaka kuleta fitna na uadui katika nchi yoyote. Kwa Suleiman alayhi salatu wassalam alikuwa amelipanga jeshi lake, likawa latembea lile jeshi kwa mpangilio. Lakini sasa tofauti ya jeshi la Suleiman na jeshi lolote ulimwenguni leo ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala sema wahushira li Suleiman, akakusanyiwa Suleiman akakusanya majeshi, lakini wanajeshi wake si wanapita wana maji, si wanapita wana hewa, wanapita majini, majini hao wanapita, huoni kitu wewe. Hajaribu ataka vita, wewe ukatumiwa jini mmoja tu katika jeshi lake, apige makofi mtu mmoja mmoja tu, wewe humuoni, wasikia mpaka kisha yule napigwa bwana, kisha si ule wa pili wako, watatu wako huko apigwe kofi. Jamani, wewe humuoni unayepigana naye. Hebu fikiria hili jeshi lina nguvu kiasi gani, ikiwa ndani ya jeshi lake kuna majini, kisha kuna watu sasa wal ins, kisha kuna watair na ndege. Hawa ndege aina mbalimbali pia wako katika jeshi lake. Walikuwa vipi sijui, wafanya nini Allahu aalam, lakini kulikuwa na ndege. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja watair. Katika ndege hao mnaowaona walikuwa katika jeshi la Suleiman, wafanya anavyowaamrisha wao. Allah subhanahu wa ta'ala asema hatta idha ataw ala namli, mpaka walipofika kwenye bonde la wadudu chungu. Qalat namlatun, alisema mdudu chungu mmoja, ya ayuha namlu dukhulu masakinakum, enyi wadudu chungu wenzangu, ingieni majumbani mwenu. Piga kelele, jamaa, ingieni kwenye majumba yenu. Jamaa waje hawa. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, asikupondeni pondeni Suleiman na jeshi lake. Kisha akampa udhuru, wa hum la yash'urun, kwa sababu sisi ni wadogo jamani, si kuwa Suleiman akusudia kutuumiza, lakini bila ya wao kutambua, hata hawatojua kama tuko hapa chini watuka. Subhanallah, angalia katika neema Allah aliyompa Nabii Allah Suleiman, akawa yuusikia ule ukelele wa chungu. Huyu Suleiman mtume wa Allah alayhi salatu wassalam asikie ule ukelele wa yule chungu akiwaambia wale watu wake au wenzake wale wadudu chungu. Na haya maneno aliyozungumza huyo mdudu chungu, wale chungu wenzake waelewa, na sisi tuamini kuwa wao wadudu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa njia za kufahamiana, na ndio maana utaona chungu wamejipanga katika ile koloni yao, ukiona wamejipanga, subhanallah, huyu ndiye malikia, hawa ndio wanajeshi, hawa.
Hapa ndio kwenye mayai, sio hapa. Ukiangalia zile documentary zao, wamejipanga kiasi cha kuwa kuna binadamu hawajui kujipanga kama wale wadudu. Wallahi sana. Kwa hiyo wao waelewana. Suleiman alayhi salatu wassalam akaelewa ile lugha, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha na kumpa neema na mauhiba kama haya, akaelewa ile anazungumza. Faqal Suleiman alayhi salatu wassalam aliposikia ile maneno, fatabassama dhahikan min qawliha, basi Suleiman akatabasamu akacheka kwa neno hili la huyu mdudu chungu. Mdudu chungu ana heshima sana, awaonya wenzake na huku ampa udhuru nani? Suleiman na jeshi lake. Kwa hiyo ni katika fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Suleiman. Pia Allah akamfunza mazungumzo ya ndege, na ndio ile akasema mantiqa at-tayr. Kuweza kuja ndege, Suleimani umuelewa kila anachokizungumza, msikiliza, zungumza, yuelewa, alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha nayo mtume wake Suleiman, pamoja na ufalme mkubwa aliyompa, kama tutakavyoona biidhnillahi ta'ala. Akamsikia yule mdudu chungu akiyazungumza yale mazungumzo na udhuru aliyompa, sababu yuwajua yule mdudu chungu kuwa Suleimani nani? Ni mtume katika mitume wa Allah, mtaja kwa jina, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu. Kisha akampa udhuru wa hum la yash'urun. Kwa sababu gani? Yani kwa uadilifu wake Suleiman, mpaka wadudu walikuwa wakitambua huu ni mwadilifu, hawezi kuwa amekuja watu vuruga vuruga kwa kusudia. Amefanya hivi kwa sababu hajui, atatukanyaga kwa kuwa hajui. Lau kama angelikuwa yajua hawezi kutukanyaga sisi. Huo udhuru wampa. Na ndio maana Suleiman akatabasamu na kucheka kwa maneno mazuri ya yule chungu. Kisha akasema maneno, qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ewe Mola wangu nizindue niishukuru neema yako ulionineemesha nayo mimi na wazazi wangu. Kitu cha kwanza kabisa akakumbuka kuwa hii ni neema kutoka kwa nani? Kwa Allah. Akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba amwezeshe kuweza kushukuru neema hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa yeye na wazazi wake. Wa an a'mala salihan wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Haya ni baadhi ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha nayo Suleiman alayhi salatu wassalam. Nitagusia kidogo, wala hatutaweza kumaliza, maanake ni kisa kirefu kiasi, alichokieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Naml baina ya Suleiman alayhi salatu wassalam na Malikatu Saba, na mfalme wa Saba Balqis kama anavyojulikana, yule mwanamke alikuwa mfalme wa Saba. يقول الله سبحانه وتعالى: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان الغائب. Suleiman akawakagua ndege, na hii ni kuonyesha namna gani alivyokuwa akilishughulikia jeshi lake, bimaana akagua mwenyewe, si ati kutuma mtu, aenda pale akagua katika safu ya jeshi lake la ndege, yuko ndege fulani, yuko ndege fulani, yuko ndege. Mali la ara alhudhuda, mbona simuoni hudhud hapa, simuoni hudhud hapa. Am kana min alghaibin, au amekuwa miongoni mwa wasiokuwepo bila ruhusa yoyote, hayuko hapa.
La u'adhibannahu 'adhaban shadida, kwa yaqini bila shaka nitamuadhibu adhabu kali sana kwa kukhalifu amri ya mfalme. Au la adhbahannahu, au nitamchinja chinja, au la yatiyanni bisultanin mubin, au aniletee hoja ya kutosha. Bimaana kwa uadilifu wake Suleiman ni kwa ikiwa ana sababu ya kueleweka, basi atoe hiyo sababu ndiyo asalimike na kuchinjwa. Kwa hivyo Suleiman akagua jeshi lake la ndege mwenyewe, na hii kuonyesha ile hazmu na husn nidham aliyokuwa nayo alayhi salatu wassalam. Atizama mwenyewe jeshi lake, na katika hili jeshi kuna ndege kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi tumesoma aya, wahushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayr kullu haula min junudi Suleiman alayhi salatu wassalam. Hao wote ni katika jeshi lake. Kwa nini Hudhud awe hayupo hapa bila ya kuomba idhni? Hayuko hapa, mimi sijui yuko wapi, wala hajaomba idhni ya kusema kwa nini hayuko hapa. Na kwa sababu hiyo akaweka hii iqab, adhab, la u'adhibannahu adhaban shadida, kwa yaqini nitamuadhibu adhabu kali huyu, nitamwadhibu sana. Au la adhbahannahu, au nitamchinja. Au la yatiyanni bisultanin mubin, kama tulivyotaja, hadha min adlihi salawatullah wasalamu alayhi. Katika uadilifu wake ni ikiwa ana udhuru basi mtampa udhuru wake, lakini atuambie ana udhuru gani. Allah subhanahu wa ta'ala asema famakatha ghaira ba'id. Basi Hudhud au Suleiman katika hao wawili akakaa si mbali. Kwa hapa kuna ihtimali ya maana mbili. Kwa Suleiman alayhi salatu wassalam hakukaa mbali, mara huyo Hudhud akatokea. Kadhalika anna alladhi makatha ghaira ba'id aweza kuwa nani? Al-Hudhud. Sikiliza maneno mazuri aliyozungumza Hudhud alipokuja tu pale, faqala, akasema Hudhud kumwambia Suleiman, ahattu bima lam tuhit bihi, nimegundua usililogundua wewe. Kuna jambo mimi mmelijua, wewe Suleiman ufanye nini? Hulijui. Kwa hiyo Hudhud amwambia Suleiman, kuna habari mimi ninazo wewe hujui. Na hapa kuna faida nzuri sana tuipata. Hata tuyur, hawa ndege mnaoona, ta'lamu ilma al-yaqin anna alladhi la yaghibu anhu shay huwa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Yule ambaye hakuna kitu kinachompita, ajua kila kitu ni Allah peke yake. Lakini kuna makhurafi leo wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua ghaib, ajua kila kitu. Ashindwa na ndege, ndege Hudhud amwambia Suleiman, ahattu bima lam tuhit bihi, kuna jambo mmeligundua wewe hujalijua. Kwa hivyo hata ndege pia wajua wao kuwa anayejua kila kitu ghaibi yote nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na wala Suleiman hakumkosoa katika ile, akamwambia wewe wajifanya wajua, wajua nini mimi sijui. Alikiri hili kwa sababu ni kweli kuna mambo ambayo yeye aweza kumpita, ni mwanadamu, pamoja na kuwa ni mtume wa Allah, hajui ghaibu. Na ndio maana Hudhud akamwambia maneno haya, ahattu bima lam tuhit bihi, na kuna mambo mimi nayajua wewe huyajui. Yani kuna mambo katika tarehe na sira ya Mtume sallam yaonyesha kuwa hao Ambao sio aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ingelikuwa Mtume sallam ajua ghaibu, kwa mfano katika vita vya Ahzab kulikuwa na haja gani ya kuhatarisha maisha ya Hudhaifa radhiallahu anhu aliposema man yatini bi khabari alqaum, nenda kule kasikilize siri, leo wana kikao haya ya kufara iliyokuja kupigana Mtume sallam, kasikilize watazungumza nini kule. Kulikuwa kuna haja ya kumtuma? Si atajua tu, hakuna haja ya kumtuma. Na mifano kama iko mingi tu. Mtume sallam aletewa habari, Makuraish wamepanga jambo kadha wa kadha wa kadha, na iwajua kupitia kwa wale wanaoleta habari alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hapa tuanza kugundua kuwa kumbe kuna watu afadhali ndege waelewa kuliko wao. Wao kudumu wengi tu. Kisha Hudhud akiwa atoka huko ajua kuwa qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuja kumletea habari. Qala wajituka min saba'in binaba'in yaqin, na nakujia hivi kutoka nchi ya Saba, leo yaitwa Marib, kule Yaman natoka, na nakuletea habari za yaqini ambazo hazina shaka. Saba ni mji maarufu kule Yaman, wajulikana leo kama Marib, takriban uko katikati ya Janubi al-Yaman na shamali al-Yaman, upande wa kusini mwa Yaman na kaskazini mwa Yaman, mpaka leo mji uko. Suleiman yuko Baitul Maqdis, Palestine. Na hii ndiyo sababu ambayo kwa ajili yake Suleiman hajui kinachoendelea kule, ni mbali. Lakini Hudhud mwanzo akataka kumbainishia kuwa hawa si watu wa kawaida, ukafikiria ni watu wachache hivi, la, wala sio Maka mfalme wa watu wachache hivi, la, bali ni watu wengi na ufalme wao ni mkubwa. Akamwambia inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim, hakika mimi nimemkuta mwanamke anawatawala, mfalme lakini mwanamke, naye amepewa kila kitu, kila anachokihitajia anacho, bimaana ni ufalme wake ni mkubwa, na anacho kiti cha enzi kikubwa, kiti cha mfalme kile, arsh. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wasaddahum 'ani as-sabili fahum la yahtadun, na shetani amewapambia vitendo vyao na kuwazuilia njia, kwa hivyo hawaongoki na kuijua haki. An la yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khaba'a fi as-samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, na hawamsujudii Allah subhanahu wa ta'ala ambaye huyatoa yaliyofichikana katika mbingu na ardhi, na anayajua mnayoyaficha na mnayoyatangaza. Hudhud ni ndege huyo Hudhud. Wa ma'a dhalika ankara alayhim ghayat al-inkar annahum abadu ghayra Allah. Ni ndege huyu, lakini akawa na ghera, akawa yuwakemea sana jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndege bwana Hudhud ana ghera, akasimama kuitetea tauhid na kuipiga vita shirki. Twasoma kweli, lakini hebu jaribu kuzingatia hili jambo yani. Basi twashindwa na ndege jamaa. Kuna watu mtu aweza kukaa eti asomesha miaka nenda miaka rudi, hawakai chini wakawasomesha watu tauhid, wakawaonya watu dhidi ya shirki tu kwa sababu tutafukuza watu, ni tu kwa sababu watu watatuona sisi wabaya.
Sababu tuzungumza mambo ambayo yaendelea katika mujtamaa, watu wengi wameathirika nayo. Tutaitwa kuwa sisi tutukana watu kawaida hiyo. Lakini Hudhud hili jambo alilifanyia inkar, akaja kutoa habari kwa Suleiman alayhi salatu wassalam. Fadalla hadha ala anna hadhihi at-tuyur wa hadhihi al-hayawanat muwahhad lillahi tabaraka wa taala. Wallahi hata ndege wampokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatuelewi leo lugha zao, lakini hiki kisa kiko wazi kabisa kwa hata hawa ndege pia hawakubali jambo la shirki. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kadhalika kuna faida hapa, anna hadhihi alhayawanat tuhibbu almu'minin wa tubghidhu alkafirin almukadhibin lilmursalin. Kwa hawa ndege hivi sisi tuwaona tu ndege tu, lakini ukweli wawapenda waumini na kuwachukia wale wanaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumshirikisha Allah. Lau kama ingelikuwa ni leo kwa mfano, wasema hawa tumewakuta kule wasujudia jua. Kwa mfano leo mtu akaona wasujudia kaburi, sema bwana, mimi nimekwenda kule nikawakuta watu wasujudia kaburi basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa wangeruka, wewe wajuaje kama waabudu lile kaburi? Mwasikie wakisema kuwa waabudu kaburi, sio sujudia. Sujudu ni ibada. Kule kusujudu tu, kile kitendo cha kusujudu nini? Ni ibada. Na hao wafanya ibada wampelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala. Asiwe Hudhud wafahamu tauhidi, wewe ufahamu ukawaguta mno mpaka washindwa na kindege Hudhud yule. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja huyo ndege na kubakisha utaji wake katika kitabu chake kwa sababu ya kusimama na kuitetea tauhidi. Na hivi ndivyo inavyokuwa, utabakia utaji wa yoyote anayetetea tauhidi, na yoyote anayejipendekeza kwa watu akawacha kulingania katika tauhidi na kuwakataza watu shirk, huyu dawa yake itakufa, haiendelei kokote. Wallahi itakufa. Hata ukaiona mwanzo watu vuma kabisa, si wangapi katika wasanii wampita, ukipita manjiani wewe hupumui, wewe CD za uzwa na nini na nini, mara ikipita miaka miwili vile visa vishaisha, watu washachoka nao, basi kuisha. Kisha atazuka celebrity mwingine, mpaka kwenye matuktuk watawekwa mapicha yao na nini, wako hivi. Wafikiria ungelikuwa lingania katika tauhid ungewekwa kwenye tuktuk. Uliza moto hii dawa. Mitume wa Allah waliuawa, Yahya alayhi salatu wassalam, Zakaria waliuawa, Nuh alayhi salatu wassalam aliteseka miaka 950 alingania katika hili jambo. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam afukuzwe Makka ende Madina, wauawe watakaouawa katika masahaba wake. Kisha mimi na wewe tulinganie katika tauhidi, raha mstarehe hivi? La, ma jaa ahadun bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna yote atakayekuja na mfano wa hii da'wa uliokuja nayo isipokuwa ni lazima atafanyiwa uadui. Ili tarajia tu. Hudhud amekuja na habari, kuja na habari, wa huwa yahtamilu as-sidq wal-kadhib. Na hii habari yaweza kuwa ni kweli, yaweza kuwa ni uongo. Suleiman hajui ghaibu. Walidhalika lam yaqul lahu Suleiman alayhi salatu wassalam kadhabta au sadaqta, hakumwambia umesema uongo au kweli, sababu hili jambo ni ghaibu kulingana na nani? Na mtume wa Allah Suleiman. Sanandhuru asadaqta am kunta min alkadhibin. Suleiman akamwambia tutatizama jambo lako wewe, umesema kweli au wewe ni miongoni mwa waongo. Bimaana ulilizungumza hili jambo tu ili sikuchinje. Ulisikia habari kuwa mimi nitakuchinja, ukaleta hizi habari ili mimi nisikuchinje, pengine naweza kumfanyia hivyo, lakini wacha. Idhhab bikitabi hadha, Na barua yangu hii, faalqih ilayhim, na uwafikishie. Thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un, kisha waache na utazame watarejesha nini, jawabu lao litakuwa nini. Hii barua peleka. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja kilichomo ndani ya ile barua, hakutaja, taja tu amempa barua peleka kule. Lakini yule mfalme wa Saba anisha kilichomo ndani yake atakapoisoma barua yake mbele ya jamaa zake. Dhahaba alhudhud, Hudhud akachukua barua huyo kutoka Palestine mpaka Yaman, karuka mpaka kule mfalme yule pale, akaruka mpaka pale, akaiangusha ile barua, akaruka akakaa kando. Tazama atajibu nini. Taajabu, watu wa Saba wakashangaa. Hudhud, wamjua ile ndege Hudhud, yuko sana kule Yaman. Achukua barua, yuwafahamu kuwa kuna barua yafaa ipelekwe mahali fulani. Chukua barua akaipeleka. Tairun yati bikitab, akhadhat alkitab almalika, mfalme akachukua ile barua, mwanamke yule malikia kule akachukua ile barua, kisha akaisoma ile barua, akawaita wale wakubwa katika watu wake wa mamlaka yake, akawaita pale. Qalat ya ayuha almalau inni ulqiya ilayya kitabun karim, malkia akasema, enyi waheshimiwa, hakika nimeletewa barua tukufu. Kwa hivyo akaisifu ile barua kuwa ni barua tukufu, na hii wataja wanawavyuoni kuwa alikuwa yuamtambua Suleiman, sababu Suleiman alikuwa ni mfalme mkubwa atambulika ulimwenguni wakati ule, na ni katika akbar muluk al-ardh, katika wafalme wakubwa katika ardhi. Ndio hapo hapo akasema nini? Innahu min Suleiman, imetoka kwa Suleiman hii barua, sababu wamtambua Suleiman nani? Ni mfalme, yuko huko Sham, kila mtambua. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, imetoka kwa Suleiman, nawe yasema ifuata maneno yafuatayo: kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, Arrahman arrahim. Alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin, msinifanyie jeuri. Bismillahir rahmanir rahim. Na hii inaonyesha kuwa mitume wa Allah walikuwa wakituma barua zao mwanzo waanza nini? Na bismillah. Na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, anapoandika barua huanza na bismillah. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin, msinifanyie jeuri, nafikeni kwangu nanyi mmekwisha kuwa wenye kusalimu amri. Msilimu kabisa. Ibaratun mukhtasara, maneno machache tu, mafupi tu. Wa khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno machache yenye kueleweka tosha. Si barua ndefu alafu wajua tena nyinyi hivi vile. Bismillahir rahmanir rahim, alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Kwisha. Nafikiri wewe ukisikia barua iko kama hivi, yule aliandika ile barua sasa, msinifanyie jeuri na mje kwangu mkiwa tayari mshajisalimisha na kusilimu kwa Mola wenu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna maneno mengi hapo. Bila shaka itakuwa aliandika barua ni mtu amejimakini vizuri kabisa, yani hana wasiwasi kuwa nyinyi mkimfanyia jeuri kitakachowapata msilaumu isipokuwa nafsi zenu. Nishawaambia kuwa alla ta'alu alayhi wa'tuni muslimin. Barua ishakuja, ishasomwa mbele ya waheshimiwa. Sasa kwa hikma aliyokuwa nayo huyu mama hakukata amri ye mwenyewe, na hii inaonyesha kwa nini alijaliwa yeye Walimjalia yeye kuwa juu yao malikia. Alikuwa na uwerevu sana, yani ule ufalme hakuwa akiupeleka peke yake, mimi hivi mimi vile. Aliwaita wale waheshimiwa akawataka nini? Ushauri. Barua nishawasomea, mwasemaje? Tutakuja kuzungumza jawabu lao na yale yaliyotokea insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, sababu wakati umesonga. Waliposomewa hii barua wale waheshimiwa wakamjibu nini? Hayo tutakuja kuzungumza insha Allah taala, Allah akitupa uzima katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.